Kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu sasa imeamrisha serikali kuwalipa waathiriwa wa uvamizi uliofanyika katika chuo kikuu cha Garissa ambapo mamia ya wanafunzi walifariki na wengine kujeruhiwa vibaya. Serikali imeamrishwa kuwafidia waathirika hao shilingi milioni 500. Shilingi milioni 441 zitatumika kuwafidia watu 147 waliopoteza wapendwa wao, kila familia ikitarajiwa kupata shilingi milioni 3 huku milioni 56.9 zikitengwa kuwafidia walionusurika.
Hii ndiyo hali ya Rachel Gikonyo ambaye hutumia viti vya magurudumu angalau kusonga kutoka sehemu moja hadi nyingine kutokana na mashambulizi ya kigaidi yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Garissa na kundi la ugaidi la Al-Shabaab mwaka 2015. Rose amepokea fidia ya shilingi milioni 10 huku kila mwathiriwa akipokea kiwango tofauti cha pesa kulingana na madhara yaliyomfika. Baada ya waathiriwa kuhangaika kutafuta haki katika mahakama, hatimaye uamuzi wa mahakama umeleta afueni kidogo kwa waathiriwa hawa ambao wameteseka kwa kipindi cha miaka 9 sasa. Mahakama Kuu sasa ikiamrisha serikali kuwafidia waathiriwa kwa shilingi milioni 500. Shilingi milioni 441 zitatumika kuwafidia watu 147 ambao waliwapoteza wapendwa wao, kila mmoja akitarajiwa kupokea shilingi milioni 3 na milioni 56.9 wakipewa watu 14 ambao walinusurika. Benchi ya majaji watatu iliipata serikali na makosa ya kutokuwa waangalifu wakati shambulizi hilo lilifanyika.
That the respondents failed or neglected to take adequate measures to prevent the attack, mitigate the effect of the attack, and or ease the escape and rescue operations. And as a result of their reckless and negligent acts, the petitioners' children lost their lives and their constitutional rights were violated.
Walioishtaki serikali mahakamani ikiwemo kituo cha sheria waliambia mahakama kwamba kulikuwa na utepetevu kutoka upande wa serikali, manake kulikuwepo na taarifa kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab walikuwa wamepanga kuvamia chuo kikuu cha Garissa. Shutuma zingine ni kwamba serikali iliwatuma maafisa kutoka kitengo cha Reke angalau masaa 2 baada ya shambulizi hilo kufanyika.
Kwa hivyo serikali nayo ni kitu ambacho kilikuwa kimejulikana, na sijui ni kwa nini serikali ilikuwa inakaa ikichelewa hivyo ikichelewa hivyo, ni kama kitu chenye hakijulikani. Sisi tunaomba kwamba maneno yote ikitokezea, serikali iwe inasimama mara moja na kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wamejua.
Lakini pia kinachowakera familia kadhaa ni kwamba serikali imefeli kuwafidia miaka 9 baadaye, hata baada ya waathirika kuwasilisha kesi mahakamani.
Hata sioni ni kwa nini government ilidelay kufanya hivyo until today. Ni kitu ambacho hata sisi kama wazazi tungelifikiria that haingekuja hata kortini, but kwa sababu ya utepetevu kwa njia moja ama nyingine imetufikisha hapa.